Naitwa Nehemia Msigwa, ni meneja wa National Housing, shirika la nyumba la taifa kwa mkoa wa Mbeya, pia nahudumia Songwe pamoja na Njombe. Ni kwamba juu ya suala la uendelezaji la eneo la soko la Windini, ni kwamba shirika la nyumba la taifa kwa kushirikiana na jiji lipo katika memorandum of understanding kwa ajili ya uendelezaji wa eneo lile. Si tu shirika pekee yetu tunaendeleza, hapana, ni shirika pamoja na halmashauri ya jiji. Wazo hili lilitoka muda mrefu uliopita, toka 2013 14 hivi, lakini hapo baadaye ilikuwa limesimama kidogo. Mwaka huu limeweza kuja kuibuliwa tena kwa ajili ya kuweza kuendeleza. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba sasa hivi ndio lipo katika mchakato wa kuendeleza. Tulikuwa tunahitaji kufanya kuonyesha michoro kuweza kuliendeleza pale, na kitu ambacho kitaweza kwenda kujengwa pale is a mall. Kama mnavyojua pale jiji la Mbeya pale kama ndio kitovu. Kwa hiyo tunataka kuweka iconic building, jengo ambalo litakuwa linatambulisha Mbeya kama jiji, kama jiji. Kwa hiyo kutakuwa na jengo ambalo litakuwa na mall chini, kutakuwa na ukumbi wa mikutano, kutakuwa na majengo ya maofisi. Kwa hiyo kusema kwamba tumesimama, hapana, tulikuwa tumesimama hapo awali, lakini sasa hivi tuko katika mchakato huo. Na mpaka sasa hivi jiji tayari wana michoro kila kitu ambacho tunasubiri response kutoka kwao ili tuweze kuendelea. Ndio hilo naweza kusema zaidi kuhusu swala la Windini.
Labda nyie mipango yenu ikoje kwamba huo mradi mnategemea kuanza muda lini mpaka lini?
Mpango wa kuendeleza soko la Windini sio mpango wa National Housing pekee, ni mpango wa National Housing pamoja na halmashauri ya jiji. Kwa hiyo tumeshakaa vikao vya awali na sasa hivi tumekaa katika vikao vya kuweza kutengeneza mikakati ya kuweza kuendeleza pale, na tulishakubaliana kwanza kama kunaweza kuwa kutengeneza chombo ambacho kitakuwa kinaendesha huo mradi. Kwa hiyo wakati wowote kuanzia sasa, kwa sababu tulikuwa tunahitajika tu submit michoro, michoro imeshaenda jiji kwa ajili ya kuweza kufanya verification. Sasa baada ya hapo ndio tutaendelea.
Kwani wafanyabiashara mmewashirikisha kwenye wale wafanyabiashara waliokuwepo pale?
Hili ni wajibu wa jiji kuweza kuwashirikisha wafanyabiashara walioko pale. Lakini naomba na nyinyi kama waandishi wa habari muelewe ile eneo ni very prime eneo. Na kilichokuwepo pale mwanzo ni soko. Soko ambalo liko sawa sawa na ile soko ambalo liko kwenye uwanja pale wa uwanja gani wa mpira? Wa Sokoine pale. Kwa hiyo kilichokuwepo pale ndio kinachotaka wafanyabiashara wengine wakilete pale. Sasa nyinyi wenyewe mnaweza kupima kile kinaweza kukaa pale tofauti na kile ambacho sisi tunaandaa. Sisi tunaandaa kitu kama hichi. Hili ndio eneo letu ambalo linahusika. Sawa, tunaenda kujenga kitu ambacho kitafanana hivi. Hili jengo ni jengo ambalo litakuwa iconic kwa ajili ya kuitangaza Mbeya yetu. Kitakuwa kitu kama hiki. Nafikiri umenielewa. Hatuwezi kurudisha ile eneo tukaanza kulitumia vibaya. Matumizi mazuri ya eneo ni kama namna hii. Haya ndio majengo ambayo yatakwenda kujengwa pale. Kutakuwa na ukumbi wa mikutano, kutakuwa na parking ambazo ziko chini underground pamoja na vile vile parking za juu. Vile vile kutakuwa na inajieleza kitu ambacho kinaenda kuwekwa pale. Sasa tusiandamane eneo kwa kuweza kuwabeza watu au kuwaambia watu kwamba tunaenda kutengeneza soko. Eneo kama lile sidhani kama tunatengeneza soko. Ni wazo zuri ambao wamekuwa nalo watu wamekuwa, lakini hii ni mali ya jiji. Sasa kama ni mali ya jiji na wala sio mali ya wale wafanyabiashara pale. Sasa mwenye mali kaamua kuweza kuendeleza. Na hii si tu kwa faida ya jiji, hapana, hii faida ya wananchi wote wa mkoa wa Mbeya. Tunaenda kutengeneza kitu. Mikoa yote sasa hivi inahangaika kuweza kuweka vitu kama hivi. Ukiangalia mikoa yote, ukiangalia Sumbawanga wanahangaika waweke wapi miji. Ukiangalia mkoa wa Njombe wanahangaika wajengaji. Songwe sasa hivi wameanza kujenga eneo lao pale. Ofisi ya mkuu wa mkoa ni nzuri. Kwa hiyo kila mkoa unahitaji kujiweka maeneo. Wenzetu wa Mwanza wana maeneo kutoka wamejengwa na NSSF, yamejengwa wapi? Kitu kama hicho nafikiri kinapacho. Sasa sisi kama shirika la nyumba tunataka tushirikiane na halmashauri husika kuweza kutengeneza kitu ambacho kitatangaza Mbeya.
Daddy, Tom karuka, Jerry karuka. Aya, umekatika.
Oh, very sorry my daughter and my wife. Jamani, mimi sio mchezo mchezo kiasi hicho. Hebu subirini kwanza.
Umerudi.
Si umeona? Naijali sana familia yangu. Nikiwa hapa nalipia luku na mambo mengine. Yani ni very fantastic.
Asante sana Sim Banking.